Na mkoa wa kimichezo Ubungo CHAMIJAMO. Tupo tunashiriki michezo hii, lakini walezi na wasimamizi wakuu ni chama cha michezo ya jadi nchini Tanzania chenye jina la CHAMIJATA.
CHAMIJATA.
Naam. Sasa sisi ni CHAMIJAMO kwa maana ya Ubungo. Mimi nazungumza ni mwenyekiti wa chama upande wa michezo hii ya jadi katika wilaya yetu ya Ubungo, naitwa Saidi Mahadura. Tunaye katibu wetu anaitwa
Owen Joseph Mapunda.
Hali kadhalika tunaye mjumbe wa kamati ya michezo
Naitwa Abdalla Singano.
Abdalla Singano. Hali kadhalika tunaye mjumbe pia wa chama hicho cha michezo katika wilaya ya Ubungo ambaye ni mwakilishi kutoka jimbo la Ubungo.
Naitwa Mushtaque Khalid Kayuni.
Hali kadhalika tunaye pia mjumbe katika kamati ya michezo ya chama chetu, tambulisho.
Naitwa Matilda David.
Kadhalika pia tunaye pia mjumbe wa kamati yetu ya michezo katika wilaya yetu ya Ubungo.
Naitwa Blandina.
Mheshimiwa, huu ni mchezo wa kukuna nazi. Utaona vijana wa kiume na wa kike wanakuna nazi leo hapa. Ni mchezo. Wanakuna nazi, inatoa kile kilichokuwa kizuri ndani, line line, alafu inakuwa huu mchezo wa kukuna nazi unakunwa na wanaume na wanawake, wanaume peke yao, wanawake peke yao. Kinachofanyika ni kwamba tunawataka wakune hii nazi, wasiguse kikuu na wakune laini laini safi, na washindane kwa muda. Nani atakuna muda mfupi na vizuri zaidi, huyo ndiye atakuwa mshindi. Yule aliyekuna muda mfupi au muda mfupi lakini ameharibu, yeye sio mshindi. Sawa sawa. Na Mheshimiwa Mbunge, hii ni baadhi ya michezo yetu. Tuna michezo 16, lakini leo utaona michezo baadhi yake kwa sababu ya hali ya hewa, na wengi wote unavyoona hapa akili yao yote iko kwenye Simba na Yanga. Kwa hiyo kumweka mtu hapa muda mrefu ni shida. Kwa hiyo hii ni baadhi ya michezo yetu. Hii hapa tulikuwa tunafanya mashindano miaka ya nyuma mpaka 2008 tulimaliza. Sasa hivi Mheshimiwa Mbunge, wewe ni wa kwanza kuzindua michezo ya jadi kwa utaratibu unaotakiwa. Kwa hiyo tunakushukuru sana. Asante sana. Utaona vijana wako wanakimbia na chupa kichwani. Watakayekimbia na chupa kichwani, ikiondoka ameanguka. Akienda mpaka mwisho, yule wa kwanza ndio atakuwa ameshinda, yule atakayefuata atakuwa watatu. Hapa tuna mchezo wa vijiko. Hivi vijiko watachukua mkononi, watakimbia navyo. Akiangusha hiyo ndimu ameshindwa. Kuna mmoja ataweka mkononi na mchezo wa pili ataweka mdomoni. Kwa hiyo atakayefika mwisho hiyo ndimu ikianguka, yeye ameshinda. Mwaka 2005 wakati wa Mheshimiwa Kikwete aliingiza ndani ya ilani ya uchaguzi michezo ya jadi ichezwe kote nchini, kwani ndiyo kielelezo cha taifa. Sasa hilo tunalisukuma bado, lakini vile vile awamu ya tano marehemu mzee John Joseph Pombe Magufuli yeye alimwita Waziri Mwakyembe akamwambia, ndani ya ilani ya uchaguzi naona michezo ya jadi ipo, lakini sioni kitu hapa, inakuwa kuwaje? Mfuko nao huu, nataka michezo ichezwe. Kwa bahati mbaya mzee wetu ameondoka, hatukuwahi kujiweka sawa sawa. Sasa basi, yeye alisema hapa kazi tu, lakini Mama Samia Suluhu Hassan anasema hivi, kazi iendelee. Sasa ili kazi iendelee, tunahitaji ushirikiano wa viongozi wa chama na serikali, tunahitaji ushirikiano wa wadau wa michezo ya jadi Tanzania na nchi za nje, tunahitaji ushirikiano wa Watanzania wote. Kwa hili ningependa tu nikueleze Mheshimiwa mwenye mbunge kwamba hilo ndio hali halisi ya
Mbunge, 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 mbunge wa jimbo la Ubungo. Mbunge. Mheshimiwa nani wewe? Mheshimiwa.
Kubali. Mbunge muuaji. Mbunge siku zote muuaji. Lenga.
Hapa sasa jamani, mheshimiwa mbunge anatuzindulia
Mbunge na kukubali. Mbunge ya.
anazindua bonanza letu hapa kwa kulenga shabaha.
Ua, ua, ua.
Akipiga pale tumpigie makofi.
Ua mbunge. Wewe tulia. Ua. Katikati kwenye chembe. Ua. Tulia.
Halo, halo. Dayus upande huu, Dagano upande huu. Dayus upande huo, Dagano upande huu. Mje mpaka hapa penye kamba hii. Hii hapa. Mje mpaka kwenye kamba hii. Sogea nyuma. Sogea nyuma. Weka katikati, katikati. Weka katikati. Haya, kaeni vipi? Jipange, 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 jipange. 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 Haya. Ngoja. Sasa mnasikia itakavyokuwa ni kwamba hapa ndio katikati. Sawa? Sasa tunataka nyinyi mwavute hawa.
Mzee toka mambo na sisi.
Umesikia? Wavute 2, 3. Vuta. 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 Basi, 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 basi. Wameshinda hawa. Siamini. Geukeni, njoni huku. Hapana, geukeni. Njoni huku. Haya, huku nateleza. Njoni huku, njoni huku.
Tulieni.
Huku nateleza, njoni huku.
Warudie, warudie.
Huku kunateleza, njoni.
Sawa. Warudie tuone.
Rudisha, rudisha.
Babu uko vizuri. Babu nakukubali upendelei.
Twende, twende, twende.
Babu upendelei, babu MC upendelei. MC ukielekeze mbunge. Kubali wewe Mheshimiwa Mtemvu. Ndio. Ndio. Mbunge waelekeze. Ndio. Sawa sawa eh. Sawa sawa eh ya mama maniga.
Umeona eh? Naona? Haya. Haya. Sikia, ngoja, ngoja. Sogea kati kati. Kati kati. Kati. 2, 3. Wow, basi. Haya. Ngoja. Imeshafika huko. Tatu. Mkuna nazi, mkuna nazi. Pesa, mkuna nazi, mkuna nazi, anapendeza. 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 Kuna, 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 kuna. Piga makofi. Kuna, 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 kuna. Piga makofi. Kuna, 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 kuna. Aliyemaliza alete. Kuna, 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 kuna. Lete, lete hapa. Kuna, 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 kuna. Lete, lete, lete hapa. Kuna, lete, lete ile na kifuu. Weka hapo, kuna kifuu chako. Weka hapo. Weka. Dada, lete na kifuu chako. Lete na kifuu chako. Lete na kifuu. Lete na kifuu. Lete haya, weka pale. Weka hapa. Weka hapa chini. Weka hapa. Weka hapa. Lete, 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 lete. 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 Lete, lete, lete. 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 Kila mtu alete mizigo yake. Lete. Lete. Weka. Haya, weka hapo. Weka hapo. Weka hapo.
Chukua mzee, wewe namba yako nimekuambia, hii ni siri ya mtungi ajua kata. Sitaki watu wajue alafu akasema tumependelea. Kila mtu ashike nani aliyoiona inafaa. Bado.
Tumie nafasi hii kumshukuru Mungu sana. Pamoja na hali iliyopo amenijalia kuweza kufika hapa kama nilivyoahidi. Hii ni baraka sana. Ni ukweli nilitaarifiwa juu ya jambo hili, lakini katika muda nishukuru sana Mungu. Juzi usiku nimeweza kuingia nikiwa jana nina vikao vya chama ngazi ya mkoa na leo kushiriki na nyie. Lakini la pili niwashukuru viongozi. Kwa kweli nilikuwa sijui michezo ya jadi ni ipi. Nilikuwa nafikiri ni michezo fulani hivi isiyoeleweka, lakini kumbe ni michezo ambayo tunaicheza sana. Michezo ambayo tunaicheza sana. Kwa hiyo michezo yetu mingi ni ile yenye asili ya sisi wa Tanzania. Nilikuwa nauliza hapa kwa nini mpira wa miguu hamna na netball? Wakasema tumewaiga hiyo, ni michezo ya watu wa magharibi. Kwa wale wazungu wale wakikaa kwa kutafuta michezo ya jadi ndio mpira wa miguu, netball, wana michezo yao mingine. Lakini umeona unaweka yai kwenye mdomo unakimbia nayo, au unaweka kwenye mkono unakimbia nayo. Kwa hiyo michezo kama hiyo. Lakini ziada ni washukuru washiriki. Niwashukuru sana. Ni mwanzo mmeniambia ndio kwanza tunafungua. Ninajua tarehe 26 mnaenda upande wa pili wa jimbo. Mfanye vile mnavyoweza, nina imani mtaenda kufanya vizuri sana kule kwenye mashindano ya wilaya, alafu mtaenda kwenye mashindano ya kitaifa, ya mkoa, kitaifa kwa ujumla. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kaka yangu Madula, tumekuwa pamoja kwa muda mrefu sana. Kila jambo lako huwa unanikimbilia, na pale ninapokuwa na nafasi huwa ninajitoa kwa ajili yetu. Nitambue leo umenijia kwa kuchelewa. Tumefikia, tumepata mziki, tumepata maturubai, tumepata na viti hivi. Ni kwa kuchelewa nimeweza kuvitoa vitu vyote hivi kwa sababu ya mapenzi ya jimbo langu na wananchi hawa ambao nimekuja. Maana bila haya saa hizi mngekuwa mmeloa, si ndio? Na mmekaa kwenye viti vizuri.